Wastahili ewe Yesu peke yako wastahili we Yesu kupokea tuna kuinua Bwana, tuna kuinua, tuna kuinua Bwana, tuna kuinua, tunaposema wastahili,
Yesu, wastahili ewe Yesu,
wastahili, peke yako
wastahili ewe Yesu kupokea tuna kusujudu Bwana, tuna kusujudu, tuna kusujudu Bwana, tuna kusujudu, tunaposema wastahili ewe Yesu,
wastahili,
wastahili ewe Yesu
peke yako,
wastahili ewe Yesu kupokea utukufu. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile ambavyo tunaimba Bwana, tunatoa shukurani na utukufu Bwana na heshima kwa jina lako. Wewe ni Mungu wetu, nasi Bwana ni watoto wako. Baba yetu, ni furaha yako ya kwamba Bwana tuwe tunakuabudu kila wakati. Umesema ya kwamba unatafuta wale ambao wataabudu katika roho na kweli. Wewe ni roho, neno lako ni kweli Bwana. Naomba ya kwamba utusaidie kila mmoja wetu tuweze kuzama katika ufunuo wa Yesu Kristo. Mambo ya ulimwengu yasituvutie hata kidogo, lakini Bwana, shauku yetu iwe ni Bwana wetu Yesu Kristo, neno ambalo limefunuliwa zamani zetu hizi. Naomba Bwana siku ya leo utakase mioyo yetu, utakase moyo wa kila mmoja wetu na nia ya kila mmoja Bwana, ili tuweze kuabudu ipasavyo na ili Bwana tuweze kupokea neno lako. Asante Baba yetu, nikiomba utusamehe dhambi na hatia zote, uziweke kwenye bahari ya sahau katika damu ya mwanakondoo. Mungu wetu, unajua tuko katika vita, shetani anapingana nasi. Ninaomba ya kwamba kazi ya shetani dhidi yetu Bwana itaangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aweze kumuimarisha ili aweze kutokea na kimo cha Yesu Kristo. Asante Baba, mahitaji yote ya kiroho na ya kimwili unayajua. Basi ninaomba ya kwamba kwa sababu ya rehema zako nyingi, hebu na ikupendeze kushughulikia hitaji la kila mwaminio. Asante Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, na tuko hapa kwa sababu ya ushirika, na ushirika huu ni ushirika ambao unazunguka neno la Mungu. Kwa hiyo ningetaka ili tuweze kuendelea, tufungue kitabu cha kwanza cha Petro, mlango wa pili. Petro wa kwanza na mlango wa pili.
Tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwambo wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile. No, tunaweza no, wacha tumalize hapo. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ujumbe wetu ni kukamilika kwa kuangalia jiwe la kilele. Kukamilika kwa kuangalia jiwe la kilele ni kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo. Na kama tunavyojua, tunaishi katika kizazi ambacho ni kizazi cha jiwe la kilele. Kizazi chenyewe ni kizazi cha jiwe la kilele. Hicho ndicho kizazi ambacho tunaishi. Na kizazi hiki cha jiwe la kilele ni wakati ambapo ufunuo mkamilifu wa Yesu Kristo umetujia. Kwa sababu Mungu amefunua neno, Mungu amefunua ile mihuri saba. Kwa hiyo ufunuo wote wa Yesu Kristo umetujia. Tunaishi katika kile kizazi. Na tunajua ya kwamba tuko mwishoni mwa nyakati za kanisa. Mwishoni mwa nyakati za kanisa, malaika mkuu alishuka ili aweze kufunua neno lote. Na malaika mkuu aliposhuka alimjia nabii, mjumbe wa saba wa kanisa, ambaye alikuwa hapa duniani wakati huyo malaika anashuka. Sawa na vile ambavyo wakati Bwana Yesu Kristo alienda kule Yordani abatizwe, Yohana Mbatizaji alikuwa pale tayari. Naye malaika mkuu ambaye ni Kristo katika mwili wa neno aliposhuka, malaika wa saba alikuwa duniani ili malaika wa saba aweze kumjulisha Kristo kwa watu. Lakini hapa tuelewe ya kwamba Kristo hajaja na mwili bado ule ambao ulitukuzwa. Mwili huo wakati ataonekana nao ni wakati wa unyakuo, lakini amekuja katika hali ya malaika mkuu, ni hali ya roho, amekuja katika hali ya mwili wa neno ili aweze kukamilisha biharusi wa Yesu Kristo, aweze kuleta ufufuo wa wale wamelala kupitia nyakati za kanisa, ili tuweze kunyakuliwa, kwa sababu tunaishi mwisho wa dahari. Haya ndiyo majira ambapo ameshuka ili aweze kufunua neno lote, na neno hilo likifunuliwa linaleta ukamilifu katika haya majira. Kwa hivyo wakati nabii alikutana na wale malaika saba, malaika wale walikuja katika umbo la pyramid. Walikuja katika umbo la pyramid, na wale malaika saba wanatengeneza kichwa cha Yesu Kristo. Kwa hivyo ni wakati wa kichwa kile, na ndiyo sababu nasema ya kwamba kukamilika kwa kuangalia jiwe la kilele, Yesu Kristo amefunuliwa. Kuna dada mwingine nabii anasema alimuona ndugu Branham katika ndoto, na katika hiyo ndoto akaona jiwe la kilele limefunuliwa pale juu, na nabii alikuwa anaongoza watu kwenda mahali hapo. Na hiyo ni sawa na yule mwingine ambaye alimwambia ndugu Branham, niliona umefunua pale juu, nikaona jiwe jeupe. Najua jiwe ni ufunuo na kitu cheupe ni haki, eh? Ni kitu perfect. Nikaona jiwe jeupe pale juu, na nikaona ukiagiza ndugu wawe wanaangalia mahali hapo uweze kuja na tafsiri. Majira ndiyo haya ya jiwe la kilele, na tunakamilika kwa sababu ya kulitazama jiwe la kilele.
Na sisemi kutazama kwa macho namna hii, nasema ya kwamba mioyo yetu yote tunaiweka hapo, tunamfuata Mungu katika ufunuo wake alioleta katika majira haya. Na tumekuwa tukiongea juu ya kuwa na kile kimo cha Yesu Kristo, vile nabii alisema siku moja. Leo hii ningetaka niwaoneshe vile mnaweza kuwa maskani ya Mungu aliye hai. Na akasema ya kwamba maskani ya Mungu sio kanisa ambalo watu wameweka msalaba kule juu ama kengele kule juu. Maskani ya Mungu sio hayo. Huo ni mjengo ambao mwanadamu anatengeneza, anauita kanisa. Maskani ya Mungu ni mwili, mwili wa Yesu Kristo, kanisa lake. Na hilo kanisa liko na watu binafsi mle ndani ambao wanazaliwa mara nyingine na wanakomaa. Biblia inasema ya kwamba tunafanyika maskani ya Roho ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya watu wanafanyika maskani ya Mungu, na kisha Roho Mtakatifu anasaidia hawa watu kukomaa, mwishowe wajitwalie kimo cha Yesu Kristo. Na nabii akasema nitawaonesha vile unaweza kuwa maskani ya Mungu, na akatuonesha, akasema vile ambavyo lazima uwe na sifa saba, na mwishowe jiwe la kilele liko pale juu ambalo linakamilisha mjengo. Akatuambia lazima hayo mambo yawe ndani ya kila mwaminio, na akasema ya kwamba hayo mambo yakikamilika ndani ya kila mwaminio, anasema hao ndio watu Mungu atakuja kunyakua, wale ambao wamekuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Unajua kuna watu ambao huwa wanajaribu kukadiria unyakuo utafanyika wakati gani kwa kuhesabu miaka, na hilo jambo halina maana hata kidogo, kwa sababu kile Mungu anakuja kunyakua ni watu ambao wamekamilika. Njia bora sana ya kuangalia kama unyakuo unakaribia ni kuangalia kama wewe unakomaa, kwa sababu Mungu anakuja kuchukua watu ambao wamekomaa, watu ambao wako katika kimo cha Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo njia unaweza kujua unyakuo umekaribia kiasi gani, kwa sababu anakuja kunyakua watu ambao wamekomaa. Na tumekuwa tukisema ya kwamba kuweza kuwa na sifa hizi ambazo nabii aliweka katika hiyo pyramid, kimo cha mtu mkamilifu, lazima uzaliwe mara ya pili. Haiwezekani uwe nazo kwa sababu ya juhudi ya mwanadamu, huwezi kutengeneza. Ni lazima uzaliwe mara nyingine. Na kuzaliwa mara nyingine si kuamini neno tu, kama wengine wanavyosema ya kwamba ukiamini neno umetoka mautini umeingia uzimani, sasa umezaliwa mara ya pili, unaweza kuanza kukomaa, na siku moja utajazwa na Roho Mtakatifu, uwe mwana wa Mungu aliyeadhimishwa. Huwezi kuzaliwa nje ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hata tunajua, na ni jambo rahisi sana, kuzaliwa mara ya pili kunachukua hatua tatu. Kwanza ni maji, damu na kisha uhai ama roho. Na hiyo ni kusema kuhesabiwa haki, jambo la kwanza, kutakaswa jambo la pili, na jambo la tatu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye uzima. Sasa hapo unazaliwa mara ya pili, unaweza kuanza kukomaa ndani ya Kristo. Na hapo unakuwa na mwalimu wa ndani ambaye anakufundisha neno, na hapo unakuwa na kiongozi wa maisha yako ambaye anakuongoza uelekee ukamilifu. Kwa maana nimekuambia kwa majuma kadhaa, wakati unazaliwa mara ya pili, na hiyo ni kusema ya kwamba unajazwa kwa Roho Mtakatifu, ungali ni mtoto wa kiroho. Si kwamba wewe ni mtu mzima kiroho wakati huo, lakini ni kweli ya kwamba umeingia katika ufalme, wala huwezi kutolewa ndani ya ule ufalme, lakini jambo ni kwamba ungali wewe ni mtoto wa kiroho. Na kwa hivyo ukiwa ni mtoto unahitaji kulishwa na unahitaji kukomaa ili uweze kuwa na kimo cha mtu mzima, kimo cha Yesu Kristo. Na sasa kwa sababu nimesema leo hii ni kizazi cha jiwe la kilele, na ninasema ya kwamba tunatazama kwa kuangalia jiwe la kilele, si kuangalia mahali pengine popote, ni kuangalia hilo jiwe la kilele. Tunajua pale katika zile sifa saba, sifa ya kwanza ni imani, iko pale chini kabisa, kwa sababu imani ni kuzaliwa mara ya pili. Imani unazaliwa mara ya pili, imani iweze kuwa ndani yako. Tunaona ndiyo sifa ya kwanza pale kwenye msingi. Ningetaka ujue ya kwamba ili uweze kuwa na hiyo imani, kwanza uanze na jiwe la kilele. Ili uweze kuwa na hiyo imani, uanze na jiwe la kilele, maana kizazi hiki ni kizazi cha jiwe la kilele. Na ufunuo huu ambao umekuja siku ya leo, lazima kila mmoja aanze na huo ufunuo ili aweze kuwa na haya mambo. Uweze kuwa nayo Nje ya kile Mungu amefunua katika majira haya. Na ndio sababu nabii anaambia waaminio pale, anaonekana na ndugu mmoja akiambia waaminio, muwe mnatazama hili jiwe jeupe ambalo limefunuliwa juu ya mlima, muwe mnatazama hapo, na kisha akaendea tafsiri yake. Kwa hivyo ili uweze kuwa na imani ambayo iko pale chini, lazima uangalie jiwe la kilele uweze kuwa na ile imani. Kwa sababu nabii anasema katika jumbe kadha, imani ni ufunuo. Imani ni ufunuo. Faith is a revelation. Imani ni ufunuo, lakini swali ni hili, ni ufunuo wa nini? Ni ufunuo wa neno la siku yako. Na ikiwa siku ya leo ni wakati wa jiwe la kilele, inamaanisha imani siku ya leo ndani ya mwaminio ni ufunuo wa jiwe la kilele. Hiyo ndio imani. Lazima uanze na jiwe la kilele uweze kuwa na imani. Huo ndio ufunuo wa Yesu Kristo ambao umetujia majira haya, ili ukifunuka ndani yako kwanza ukupatie msingi. Imani yako ndio msingi, kupatia msingi ufunuo wa Yesu Kristo katika majira haya. Na hata unajua nabii anasema hivi, hiyo siri kuu sana ambayo Mungu amefunua wakati huu, siku hii ambayo tunaishi, anasema kupata ufunuo wa hiyo siri ndio kuzaliwa mara ya pili. Na ukizaliwa hapo ndio unaweza kukomaa ukielekea kimo cha Yesu Kristo. Ikiwa tunaweza kusoma nukuu hii hapa, ujumbe huu ni Kristo. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Ningetaka tusome mahali uweze kuona vile ambavyo anasema Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Hapa ni aya ya 240 kidogo tu. Nasema hivi, nabii anasema katika Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, paragraph 240. Anasema the new birth is Christ. Kuzaliwa mara ya pili ni Kristo, is a revelation, ni ufunuo. Na nabii anasema imani ni ufunuo. Lakini lazima uelewe ni ufunuo wa nini? Ni ufunuo wa kile Mungu amefunua katika zamani zetu. Na siku ya leo Mungu amefunua ujumbe wa kilele. Amefunua jiwe la kilele. Amefunua jiwe jeupe. Amegonga ule mwamba ili tuweze kuona siri ambayo ilikuwa pale. The new birth is Christ. Kuzaliwa mara ya pili ni Kristo, is a revelation, ni ufunuo. God has revealed to you this great mystery. Sikia hapo, Mungu amekufunulia hii siri kuu, and that's a new birth. Na hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Siri kuu ambayo imefunuliwa katika majira haya, wakati inafunuka ndani yako, nabii anasema hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo ndio sababu nasema unaanza na jiwe la kilele ili uweze kuwa na imani pale chini katika ile pyramid. God has revealed to you this great mystery, and that's a new birth. Mungu amekufunulia hii siri kuu, na hiyo ni kuzaliwa mara ya pili. Now what are you going to do when you get all that group together? Itakuwaje wakati wale wote walio na huu ufunuo wataletwa pamoja? Where the revelation is perfectly in harmony, mahali ambapo ufunuo umewiana, yani kuna umoja wa imani kwa njia kamilifu, and God expressing it through his word by the same actions. Na Mungu anadhihirisha ule ufunuo kupitia neno lake kwa matendo ambayo yanafanana, the same things that he did, yale mambo alifanya, making the word manifest, na kufanya neno liweze kuwa dhahiri. Anasema if the church only knew its position, anasema laiti kanisa wangalijua nafasi yao, it will one day. Anasema siku moja kanisa watajua nafasi yao, then the rapture will go when it knows what it is. Anasema kanisa wakifika mahali waweze kujua nafasi yao, anasema unyakuo utafanyika. Na kama tungeendelea kusoma huu ujumbe mahali pengine, nabii anasema kuzaliwa upya ni wakati Yesu Kristo anadunga uhai wake ndani yako, uhai wako unaondolewa na uhai wa Yesu Kristo unaanza kupata mamlaka hata mbele ya watu, unaanza kuonekana. Kwa hivyo ndio sababu nasema ni lazima tuanze na jiwe la kilele, ufunuo wa jiwe la kilele, ili tuweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Na hiyo ni kusema ya kwamba katika kizazi hiki pale katika ile pyramid, kimo cha mtu mkamilifu, tunaona jambo la kwanza pale chini ni imani. Ni kusema bila ufunuo wa jiwe la kilele huwezi kuwa na hiyo imani.
Kwa hivyo unaangalia jiwe la kilele ili uweze kuanza pale chini, uweze kuwa na imani katika kizazi hiki. Lazima upate ufunuo wa jiwe la kilele uweze kuwa na imani, kwa sababu imani ni ufunuo. Na hapo ndipo Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu, kwa sababu maandiko mengine yanasema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ndiye Kristo ila kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ukisema Yesu ndiye Kristo kwa njia nyingine ila kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni kwa sababu imeandikwa, si kwa sababu una ufunuo ama ulisikia mchungaji akisema ama mtu mwingine akisema. Lakini ili uweze kulisema kwa ufunuo ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, yeye ndiye anafunua Kristo. Yesu akasema wakati Roho Mtakatifu atakuja, atachukua yaliyo yangu na kuwaonesheni. Na hata sema kingine, atachukua tu ya Bwana Yesu Kristo na kuyafunua kwetu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kumfunua Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye siri ya Mungu, na hazina zote za Mungu zimewekwa ndani ya Yesu Kristo. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu aweze kufunua hizo hazina kila wakati. Na wakati huo ufunuo unaendelea ndani yako, hapo ndio muaminiwa anakomaa. Wakati hiyo maana ambayo imefichwa inaendelea kufunuliwa ndani yako, ndani yangu, hapo ndipo muaminio anakomaa akielekea kimo cha Yesu Kristo. Ni vizuri kuelewa mambo hayo, kwa sababu unajua mapenzi ya Mungu ni kila ndugu na kila dada akamilike. Mapenzi ya Mungu si muaminio asalie katika hali ya utoto wa kiroho, lakini ni aweze kukomaa, aweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu ni aweze kuwa na kanisa la kimitume wakati wa Omega huu ambalo limekomaa, mahali ambapo watu wanajiendesha kwa njia ya ukomavu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndiyo sababu nasikia jumbe zikisema hivi hapa na pale ya kwamba tukitoka Laodikia tunakuja ng'ambo hii katika ujumbe huu, lazima kukaa mbele ya jua, na jua hapa namaanisha mwana wa Adam ni jua la kiroho, ili tuweze kukomaa. Unyevunyevu uondolewe, utoto uondolewe, utusitusi uondolewe, kila mmoja aweze kuwa ni mtu ambaye amekomaa kiroho. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na hiki kimo, unaanza na jiwe la kilele. Na ukianza na jiwe la kilele, ule ufunuo wa Yesu Kristo ambao unaletwa na Roho Mtakatifu ndio unaanza msingi wako pale, kwa sababu imani hii tunaongea habari zake ambayo imewekwa pale chini ni imani ya jiwe la kilele. Ni imani ya kile Mungu amefunua siku ya leo. Ni imani hiyo. Na kisha hapo unaanza kukomaa ukielekea kimo cha Yesu Kristo, kuadhimishwa kwa mwana na binti wa Mungu aliyekomaa. Kwa sababu unajua wakati watu wanaambiwa ya kwamba lazima utengeneze haya mambo, lazima uwe na imani na nguvu, mambo haya yote ili sasa Mungu akujaze kwa Roho Mtakatifu uweze kuwa mwana wa Mungu aliyedhihirishwa ama binti wa Mungu aliyedhihirishwa. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Binadamu hana uwezo wa kujitwalia mambo hayo. Lazima Roho Mtakatifu ahusike. Lazima uzaliwe mara ya pili uweze kujitwalia mambo hayo. Si mambo unaweza kujitwalia kwa akili zako ama kwa juhudi ama nguvu za mwili, ni mambo ambayo yanachukua Roho Mtakatifu, ambaye Bwana Yesu alisema ya kwamba ni msaidizi. Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia uweze kujitwalia mambo hayo, uweze kujitwalia kimo cha Yesu Kristo. Ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndio sababu tunaamini Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa ni wangwana tu wa kiakili ambao wanajua ujumbe, wanaweza kunukulu hapa na pale, lakini hakuna uzima. Watu wakiwa wangwana wanaweza kunukulu ujumbe, lakini hawana Roho Mtakatifu. Daima huwa wanaweka tafsiri ya uongo ama iliyopotoka katika neno, kwa sababu hakuna mwalimu wa kuwanyosha, hakuna kiongozi wa maisha yao. Wakati nabii alihubiri ujumbe huo, kimo cha mtu mkamilifu, jioni yake siku hiyo hiyo alikuja na ujumbe ambao unaitwa kiongozi wa maisha yangu. Asubuhi anahubiri kimo cha mtu mkamilifu, jioni anahubiri kiongozi wa maisha yangu. Na akasema ya kwamba kiongozi ni Roho Mtakatifu, na yeye ndiye atakuongoza hii njia yote mpaka uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimuondoa Roho Mtakatifu, umeondoa kila kitu. Umeondoa sifa saba, umeondoa kila kitu, umeondoa ukamilifu. Na bila Roho Mtakatifu hata mtu yuko nje ya mwili, hajaingia ndani ya mwili. Hajaingia ndani ya mwili, yuko nje ya mwili. Kwa sababu katika mwili tunaingia kwa kuzaliwa mara ya pili. Nabii anasema vile ambavyo hukujiunga na familia yenu ya kawaida, ulizaliwa mle ndani.
Na hakuna mahali umewahi kuandika barua kaambia baba yako sasa kuruhusu ujiunge na hiyo familia uweze kuwa sehemu yake. Huwezi kuandika barua kama hiyo, application, ati uingie katika hiyo familia kwa sababu wewe ulizaliwa ndani ya hiyo familia. Hata iwe nini, wewe ni sehemu ya hiyo familia. Na hata damu yako ikipimwa itasema hivyo, wewe ni sehemu ya hiyo familia. Sasa hayo ni mambo ya kawaida. Ukija katika kanisa la Mungu aishie, huwezi kujiunga. Na kuna watu wengi sana katika ujumbe ambao ni marafiki wa waaminio, lakini wao wenyewe hawazaliwi mara ya pili, lakini wako pale kwa sababu ya association. Association, yani kuwa na uhusiano na waaminio, hakuwezi kusaidia mtu ikiwa mwenyewe hatazaliwa mara ya pili. Mtu anaweza kuja katika kanisa kwa sababu watu wa familia yao wengine wako pale. Anaweza kuja katika kanisa kwa sababu kuna marafiki zake wako pale. Na hiyo haiwezi kumsaidia mpaka yeye mwenyewe azaliwe kama mtu binafsi. Association, yani kule kuchangamana na waaminio ama kuwa na uhusiano wa kirafiki, hakusaidii mtu. Kanisa la Mungu aliye hai huwezi kujiunga na huwezi kuwa memba kwa kujiunga, unazaliwa mara ya pili. Na ile sababu nabii alihubiri ujumbe ambao unaitwa majina ya makufuru. Baada ya kuhubiri kimo cha mtu mkamilifu, akahubiri majina ya makufuru. Alisema majina haya ni yale majina madhehebu wanajiita na hawajazaliwa mara ya pili. Wanajiita majina ambayo yametolewa katika neno, lakini hayo mambo wanajiita wao si warithi wa mambo hayo, hayako katika maisha yao. Watu wanajiita Redeemed Church, wale waliokombolewa na wamekataa ujumbe wakati. Watu wanajiita Reconciliation Ministries, ya kwamba wao ni huduma ya kuunganisha, ya kupatanisha, na hawana neno la upatanisho. Unaona? Sasa anasema kwa sababu ya kujiita mambo ya kimaandiko na hawana mambo hayo na wamekataa neno, anasema hayo ni majina ya kutukana Mungu. Anasema hivyo katika Ufunuo 17, blasphemous names. Unaona? Kwa sababu kanisa la Mungu aliye hai si kujiita chochote. Hata waaminio kuna majina mengi watu wanajiita. Unaweza kujiita Capstone, unaweza kujiita Harvest Time, unaweza kujiita Exodus, unaweza kujiita yale yote unataka kujiita. Na hayo mambo ni sawa na hakuna shida, lakini hayo mambo sio uzima na sio lile jambo la maana. Hata unajua huwa nasema hivi, unakutana na mtu anakuuliza na wewe ni wa kanisa gani? Sasa ukienda uambie mtu mimi ni wa Capstone Message Tabernacle, hakuna kitu umesema, kwa sababu anaona ni jina tu kama vile madhehebu wengine wanajiita. Ungechukua hiyo nafasi kuanza kumshuhudia neno. Mwambie mimi imani yangu ni ile ya asili ya kimitume. Na kwa sababu atataka kujua hiyo imani, inakupatia mwanya wa kushuhudia huyu mtu. Lakini ukimwambia Capstone Message Tabernacle, mara nyingi maneno yanaishia pale. Kwanza jina ni ngumu sana, na anaona ni jina kama yale madhehebu mengine, huenda asiendelee kusukuma hilo jambo kupita hapo. Lakini unafaa umwambie mimi ninaamini ile imani ya asili kabisa ya kimitume. Mimi ni Mpentekoste, lakini si huyu wa kisasa, ni Mpentekoste yule wa asili. Na hiyo itaibua maswali, na ikiibua maswali itakupatia nafasi ya kushuhudia huyu mtu. Tusiwe na mawazo ya kidhehebu, ya kwamba mtu wa dhehebu akiulizwa wewe ni wa kanisa gani, anakimbia sana kutaja dhehebu lake. Mambo hayo ambayo tunajiita kama waaminio, vile tunaita makanisa yetu, hayo hayana maana. Hayo hayana maana hata kidogo. Kile cha muhimu sana ni watu kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, hilo ndilo Mungu anataka kuona. Kwa sababu ukienda kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Capstone Message Tabernacle, na wakati ulikuwa unaenda miaka yote hukujaliwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kuwa ulikuwa unaenda mahali pale, mwishowe haitakusaidia. Haitakusaidia. Kile kinakusaidia lazima uzaliwe mara ya pili. Nabii anasema kanuni ya kwanza katika ufalme wa Mungu, Yesu akamuonesha Nicodemus, ni kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ili hata uweze kuona ufalme, ikimaanisha ya kwamba kuelewa ufalme wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ni sehemu ya kukomaa. Mtu ambaye anakomaa akiulizwa wewe ni nani, hutakimbia kusema ati local church yetu inaitwa hivi na hivi. Hapana, anataka kujua wewe ni nani. Wakati Yohana aliulizwa wewe ni nani, tumetumwa tuje kutukuuliza wewe ndiye Eliya.
Wewe ndiye Kristo ama yule nabii? Na kama wewe si huyo, si hao, wewe, kwa sababu ameshajiona katika maandiko. Alijiona katika Isaya 40, alijiona katika Malaki 3, akasema mimi ni sauti, anajiita sauti. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Alikuwa anaongea kimaandiko. Na wakati mwaminio anafika kukomaa, ukiulizwa na wewe ni nani na unaamini nini, unaanza kujitambulisha kimaandiko. Na hivyo ndivyo Yesu Kristo alikuwa anafanya mwenyewe. Alikuwa anasema katika hayo maandiko imeandikwa hivi juu yangu. Na mwaminio akianza kukomaa, anaanza kujieleza kwa njia ya maandiko, kwa sababu yeye anafanyika maandiko ambayo yalitabiriwa kwa ajili ya siku yake. Anaanza kujieleza kwa njia hiyo. Kwa hivyo lazima tuangalie hilo jambo tuweze kuzaliwa mara ya pili. Hakuna mtu siku ya leo ambaye anaweza kuzaliwa mara ya pili nje ya ule ufunuo ambao Mungu ameachilia. Hakuna mtu siku ya leo nje ya huo ufunuo anayeweza kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Na wakati nabii aliona wale malaika saba wakija katika ono Disemba 22 mwaka 62, na baada ya wiki moja akahubiri ujumbe ambao unaitwa Mabwana, huu ndio wakati, ama hii ndio ishara ya kuja kwa Bwana, ama hii ndio ishara ya mwisho. Mambo hayo yote yanaongea juu ya hilo ono ambalo waliona. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana. Anaona malaika wanatoka katika umilele, katika hilo ono, wanamuinua juu mpaka akafa ganzi. Yaani hakuweza kuhisi chochote katika mwili wake. Akafa ganzi katika kile chumba. Na akasema ya kwamba leo hii ni siku ya kutisha. Anasema uwepo wa Mungu ulikuwa unaingia katika kile chumba, anahisi ya kwamba anaweza kuinuliwa juu. Anasema ya kwamba amewahi kuhisi uwepo wa Mungu mara nyingi, lakini hajawahi kuhisi jambo kama hilo. Wakati ambapo anainuliwa na wale malaika saba, roho saba za Mungu. Na hizo roho saba ni Mungu mwenyewe. Huyo ndiye Mungu ambaye alikuwa ni El Ela Elohim, akiwa ni ile chemichemi ya upinde, na ambaye alijinyosha akafanyika mwili wa neno, Theophany, Melchizedek. Sasa huyo anainua nabii katika kile chumba chake. Na wakati alikuwa pale akasema, ikiwa ni wewe Bwana ama kuna jambo linataka kutendeka, basi nijie tena. Akasema huo uwepo ukarudi tena, na uliporudi anasema ya kwamba karibu ainuliwe juu. Na anasema kuna tofauti ya baraka za Mungu na uwepo wa Mungu. Wakati waaminio wanacheza dansi, wamefurahi katika kanisa, huyo ni Mungu akiwa amewabariki. Lakini anasema hizo ni baraka za Mungu. Hizo ni baraka za Mungu. Wakati waaminio wanacheza katika roho, wanafurahi, anasema ni baraka za Mungu. Nasema uwepo wa Mungu ni tofauti. Hata huwezi kucheza, nywele zinasimama, ni jambo la kutisha. It is very, very breathtaking. Ni jambo la kutisha sana uwepo wa Mungu. Unaona jambo hilo? So wakati ambapo uwepo ule ulirudi kwenye chumba, maandiko yakafunguliwa pale katika Warumi 9 mstari wa 33. Ningetaka tusome Warumi 9 mstari wa 33. Hebu tusome Warumi 9 mstari wa 33. Hayo ndiyo maandiko ambayo wakati aliona hilo ono, Mungu alikuja akafunua haya maandiko. Na ule uwepo ukiwa katika kile chumba, nabii anasema ulikuwa ni uwepo wa kutisha. Haya ndiyo maandiko alipewa. Hebu nianze mstari wa 30, lakini ujue focus ama mahali tunalenga ni mstari wa 33. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya lile jiwe likwazalo. Sikia hapa mstari wa 33. Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni, na unajua Sayuni hapa sasa ni biharusi mahali tuko. Naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na mnaona vile linakwaza mpaka watu wanaacha ujumbe, wanasema tumeona ni nabii wa uongo na hakuna wingu, Huu ni moshi kutoka kwa rocket ambayo lilipuliwa kutoka California. Ni jiwe lile lilikwaza. Jiwe likwazalo na mwamba uangushao. Ni mwamba wa kuangusha, na kila amwaminie, kwa sababu jina sasa limekuwa mtu tena. Pale ilikuwa inasema juu ya jiwe, lakini hapa inasema kila amwaminie hata tayarika ama hata aibika. Kwa hivyo jiwe ni mtu, na huyo mtu ni Yesu Kristo. Imeanza na kusema jiwe, baadaye inasema amwaminie. Kwa hivyo jiwe ni mtu, Yesu Kristo, ni huu ufunuo wa Yesu Kristo. Ndio sababu unaona mihuri saba inafunuliwa, na baadaye nabii anakuja na ujumbe ambao unaitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Huyo ndiye jiwe, ufunuo huu wa Yesu Kristo. Ngurumo saba zikatoa sauti kuleta huu ufunuo. Sasa unaona hapo ndipo tunaanza Kristo wetu kuangalia jiwe la kilele ili uweze kuanza kukomaa. Uanze kukomaa kwa sababu ya kuangalia jiwe la kilele. Nimewahi kuongea juu ya hii hadithi ya Petro wakati uliopita, lakini unajua maandiko ya Mungu ni ajabu sana. Unaweza kuchukua andiko la Mungu na leo hii likuelekeza hivi, na leo siku nyingine likuelekeze kwa njia hii. Najua ukichukua neno la Mungu, unaweza kuchukua neno la Mungu uweze kuleta ujumbe wa kuhimiza watu, yani kutia watu moyo. Unaweza kuchukua andiko hilo hilo uleta unabii wa siku zijazo. Unaweza kuchukua andiko hilo hilo uoneshe jambo lingine. Inategemea ni nini unataka kufanya na hayo maandiko ama vile umeongozwa. Nadhani tunaona jambo hilo. Si nikwambia siku moja vile Wapentekoste, kwa sababu Wapentekoste ni watu sharu katika maandiko. Mpentekoste akichukua hadithi kama ya Naaman, hata kuonesha mambo mengi isipokuwa wokovu peke yake. Na hata hubiri mahubiri moto moto sana, aseme haleluya, mnajua Naaman alikuwa na ukoma na akaambiwa aingie katika Yordani mara 7, na Naaman akaponywa ukoma. Na hata siku ya leo na wewe uko na ukoma na Yesu anaweza kukuokoa. Na hiyo ni sawa, lakini hiyo iko katika hali ya ni jambo la kimsingi sana, yaani ni jambo jepesi sana. Jambo hilo hilo la Naaman unaweza kuchukua na kuonesha mambo ya kilindi sana katika huu ujumbe wa wakati, na linaweza kuchukua muda mrefu kulifafanua hilo jambo. Kwanza tuanze na mahali nabii anasema mwili mgonjwa sana siku ya leo ni kanisa la Mungu aliye hai. Tuanze hapo. Na vile ambavyo Naaman alienda kwa nani? Kwa nabii. Na nabii akamwambia kile ambacho atafanya. Na Naaman akakasirika kwa sababu alisema sikule kwetu kuna mito mikubwa sana. Unaona? Yaani alianza kusema ananiambia hivyo na nimetoka katika dhehebu kubwa, lina mito mikubwa, limejaa watu. Si ningefanya hivyo nikiwa kule kwetu. Baadaye unaona watumishi wake wakimkaribia na kumwambia, baba, hakuna haja ya kukasirika kwa sababu kama angekwambia ufanye jambo ambalo ni gumu zaidi, si bado ungefanya? Na hizo ni huduma tano, wakichukua lile neno la nabii ili kuweza kuponya huu mwili, kusaidia huu mwili uweze kuponywa. Na vile aliingia pale mara 7. Unaona? Na nabii anasema ngurumo 7 zitakuonesha namna ya kujiandaa kwa ajili ya imani ya kunyakuliwa. Na tunajua alipoingia pale mara 7 mwili wake uligeuza ukawa kama wa mtoto. Na siku ya leo tunatazamia kugeuza miili yetu. Na nabii alisema ngurumo 7 zitakuonesha namna ya kugeuza mwili. Sasa ni ile hadithi tu ya Naaman inaongea, lakini Mpentekoste anaongea jambo very shallow. Kwa hivyo wakati naongea juu ya maandiko inategemea ni nini unasema saa hiyo. Na siku ya leo kwa sababu tunaishi wakati wa prophetic revelation, tunaishi wakati wa ufunuo wa kinabii. Na hiyo ndio sababu ni wakati wa tai, ni wakati wa kuingia ndani sana katika neno la Mungu. Sio kwa sababu ya study, si kusoma sana na si juhudi, lakini ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ufunuo si study, na kusoma ni vizuri. Watu wasome kabisa ujumbe na wasome Biblia, lakini ufunuo unakuja kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anakufunulia hili jambo. Na watu wanaweza kusoma kabisa na wakose kuliona. Inachukua operation ya Roho Mtakatifu kuweza kuelewa neno. Na hiyo ndio sababu nabii anasema ingawa study ama kusoma ni kwa ajabu, anasema ya kwamba kulinganisha verse ama aya hii na aya ile hakuwezi kuleta ufunuo. Anasema it takes illumination by the Holy Ghost. Lazima hayo maandiko yaangaziwe na Roho Mtakatifu, sio kulinganisha aya hii na aya hii, ingawa hiyo ni ajabu, lakini inachukua operation ya Roho Mtakatifu. Sasa angalia hili andiko la Petro, nimewahi kuliongea kwa njia tofauti tofauti, na nimesema leo tunaangalia jiwe la kilele ili uweze kukomaa. Wakati Yesu alikuja akitembea juu ya maji usiku, Petro alikuwa hapa na wale wanafunzi wengine, na Yesu alikuwa pale, na wakadhani ni pepo anawajia, na Yesu akasema msiogope, be not afraid, msiogope, ni mimi, si pepo. Na ni kama vile siku ya leo Mungu anakuja, unaweza watu wanaanza kupata wasiwasi, na hii ni nini? Na ni Mungu yule ambaye walikuwa wanatarajia, ni Mungu ambaye walikuwa wanatarajia. Mungu alikuja kupitia William Branham, watu wakaanza kusema ni roho ya kusoma watu mawazo, wakaanza kuita Mungu maneno mengine ya kufukuru, ya kutukana Mungu. Na Petro akasema, ikiwa ni wewe, basi niamuru hata mimi nitembee juu ya maji. Na Yesu Kristo ambaye ni neno na ni jiwe la kilele, na ujue baina ya Petro na Yesu Kristo pale palikuwa na distance juu ya maji, na hiyo distance ni sawa na ile pyramid ya kwamba uko pale chini na jiwe la kilele liko pale juu. Baina ya mahali umesimama na mahali jiwe la kilele liko kuna distance ama kuna mwendo hapa katikati, mahali ambapo kuna zile sifa saba. Lazima uende njia hiyo yote mpaka ufikirie jiwe la kilele. Lakini unafikia jiwe la kilele kwa kulitazama hilo, si kuangalia kwingine. Unafikia jiwe la kilele kwa kutazama jiwe la kilele. Kwa hivyo Petro alikuwa ni hapa, Yesu alikuwa ni pale. Huyu ni mwanadamu akiwa hapa na Yesu Kristo yuko pale, na ni yeye amemwamuru Petro hata na wewe anza kutembea. Na alikuwa anafaulu pale mwanzo, ili mradi anamwangalia Yesu Kristo. Shida yake ilikuja wakati alianza kuangalia hali, wakati alidhani ya kwamba anaweza kutengeneza virtues kama mwanadamu. Kaanza kuangalia hii hali, kaangalia mawimbi vile yanakuja, basi akaanza kuzama. Nabii anasema ile imani alikuwa nayo ikatoweka. Anasema he lost the substance which he had. Kwa sababu imani ni kitu halisi, is a substance. Na hiyo substance akaipoteza kwa sababu aliondoa macho kwa jiwe la kilele ambalo limemuita. Unaona? Akaanza kuangalia hali. Na hiyo ni juhudi ya mwanadamu katika kujaribu kujisaidia. Huwezi kujisaidia, utazama. Lakini wakati alikuwa anaangalia Yesu Kristo hivi akija juu ya maji, basi alikuwa anafanya progress katika safari, alikuwa anafanikiwa. Unaona, tungesema ni kwamba alikuwa anapanda katika zile virtues, lakini ule ni mfano tu. Ule ni mfano kwa vile hata Petro hakuwa amezaliwa, lakini maandiko yanasema mambo haya yamewekwa katika maandiko yaweze kuwa ni vielelezo kwetu. Alikuwa anamwangalia Yesu na anafanikiwa akitembea kumwelekea, lakini wakati alianza kuangalia hali, akaondoa macho yake kwa jiwe la kilele, alianza kuzama. Na leo hii unajua nabii alisema muwe mnatazama hili jiwe jeupe, ni kusema ufunuo, ufunuo wa Yesu Kristo. Na kuna watu hawana haja na ufunuo. Wanasema nabii alisema ukae na the simple plain message. Lakini nabii huyu alisema ya kwamba majira yakifika jambo hili atalituma kwa wale ambao ni wateule. Na nabii akasema ya kwamba wataliona siku ile watakuwa na sababu ya kuliona. They will see it when they have a reason to see it. Wataliona wakati watakuwa na sababu ya kuliona, na siku ya leo tuko na sababu ya kuliona. Unaona jambo hilo? Kwa hivyo wakati Petro alianza kuzama, Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ni neema, na jiwe la kilele limekuja likisema neema, hata hivyo Yesu Kristo akamshika akaweza kumleta. Wakati unasema juu ya jiwe la kilele ni neema imeshuka. Na hiyo neema ndiyo ya kusaidia mwaminio aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Hiyo ndiyo neema ya kusaidia uweze kuwa na kimo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna jambo lingine, ni hiyo neema itakusaidia. Lazima tuangalie kile ambacho Mungu amefunua katika majira haya. Biblia inasema mahali pengine, na sitasoma ili niokoe wakati, ya kwamba kile ambacho unatazama kila wakati unabadilishwa uweze kufanana na mfano huo. Na ukimwangalia Kristo kila wakati kupitia neno ambalo limefunuliwa, hatimaye utabadilishwa ufanane na Yesu Kristo. Kwa sababu huyo ndiye unaangalia kila wakati, na unamwangalia kupitia ufunuo wa neno, sio kupitia siasa, Sio kanuni za imani, sio mafundisho ya binadamu, lakini kupitia ufunuo wa neno unamwangalia kila wakati, unabadilishwa kila wakati bila kueleza. Huwezi kueleza vile unabadilishwa. Mwishowe utakuwa katika ule mfano ambao unaona pale katika maandiko. Kwa hivyo ni kuweza kuwa na kimo cha Yesu Kristo kwa kuangalia jiwe la kilele. Hata mtu hawezi kujazwa na Roho Mtakatifu nje ya huu ufunuo. Haiwezekani. Huwezi kujazwa kwa Roho Mtakatifu nje ya huu ufunuo. Na watu wengi sana katika ujumbe hawajazaliwa mara ya pili. Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili si kuamini ujumbe tu, ni kwenda hatua ya kupata uzima, Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako aweze kufanya neno hai na uweze kuanza kukomaa. Sasa unaanza kuleta kile kimo cha Yesu Kristo ukielekea kuadhimishwa kwa mwana na binti wa Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kanisa la Mungu ali hai sio kujiunga. Na ingawa kuwa na ushirika ni vizuri, tunakuja hapa katika ushirika ili tuweze kulishwa neno na ili Mungu aweze kutuhudumia kwa njia yake, kwa sababu unajua Mungu ameweka huduma tano. Na sio kila mtu anaweza kuwa huduma tano. Na huwezi kuombea hiyo. Naona hiyo Mungu alichagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hizo huduma tano ni wale wajenzi wa yale maskani. Wao wenyewe ni sehemu ya biharusi, lakini wao ndio wajenzi wakiwa chini ya Roho Mtakatifu wa yale maskani. Lakini kuna maisha yako ya mtu binafsi kama ndugu na dada, kuna maisha yako unajazwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakuongoza. Hata anakuambia usifanye hivi, fanya hivi, hapa kuna hatari, usiendee njia hii, chukua hili. Roho Mtakatifu anaongoza kila mtu. Lakini sasa ikifika kujengwa, nielewe hapa ikifika kujengwa ili uwe na kimo cha Yesu Kristo, Mungu anaweka huduma katika kanisa. Na ni huduma ambazo aliteua kabla ya misingi ya ulimwengu. Na sio kila mtu anaweza kuwa katika zile huduma. Ni Mungu alichagua. Na ndio sababu tunakuja katika ushirika, kwa sababu kuna ofisi za huduma, office gifts. Lakini la muhimu sana, wacha kila mtu azaliwe mara ya pili na atazame jiwe la kilele ili aweze kukomaa, na ili Mungu aweze kuwa na watu ambao anaweza kunyakua. Sio watu ambao wanajivunia local church ama kampu yao ya ujumbe na hawajazaliwa mara ya pili. Ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili kila mahali. Na unajua Mungu anafanya kazi na mtu binafsi. Mungu anafanya kazi na mtu binafsi, every individual. Mungu anafanya kazi nawe. Na huyu ambaye amezaliwa mara ya pili, na huyu mwingine, na huyu mwingine, hao ndio mwili wa Yesu Kristo ambao atakuja kunyakua katika haya majira. Ningetaka tuombe kwa sababu wakati wetu umeisha. Asante Baba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao ndio uzima wetu, tumaini letu, tegemeo letu. Ninaomba utusaidie, na kwa sababu ya kutazama jiwe la kilele, kila mmoja aweze kuzaliwa mara nyingine na aweze kukomaa na kuleta sura ya Bwana Yesu Kristo. Neno linasema ya kwamba tunageuzwa tufanane na kile tunatazama kila wakati. Basi hebu na kila ndugu na kila dada, kwa sababu ya kumtazama Yesu Kristo kupitia neno, aweze kugeuzwa na aweze kufanana na sura hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utuondolee shida za kiroho, uweze kutuponya. Mwili mgonjwa ni kanisa lako Bwana, na mwili huo unahitaji uponyaji. Leta uponyaji wa kiroho kwa kila mmoja wetu. Angalia haja zetu pia za maisha haya. Kuna wale wako na hii changamoto na ile nyingine. Ninaomba kila mmoja uweze kutatua shida zake. Wote wagonjwa uweze kuwaponya, uguze miili yetu Bwana na kuweza kuondoa maradhi yetu. Tunakupatia sifa na utukufu na heshima. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.